Ole Ololtua. Ashe taa oleng. Your Excellency, hapa pahali tuko ni eneo yako, ni eneo ya Uasin Gishu na wanakupenda sana. Na mimi nataka kuuliza watu wa Azimio, kabla hamjazimia tarehe 9 mwezi wa 8, mtuambie kwa nini Gideon Moi ako na ekari 30,000 katikati ya msitu ya Mau ambao wanapiga madawa hiyo majani chai, hiyo chemicals inaingia River Mara, inasumbua ng'ombe yetu. Siku hizi hata ikinyesha mvua gani, ng'ombe hazinoni kwa sababu ya chemicals ambayo iko katika shamba ya Kiptagich Tea Factory ya huyo Gideon Moi. Na kwa nini Keriako Tobiko na Ole Kenta na wengine walisema ile title deed ya Mau Forest ni makaratasi, lakini title deed ya Gideon Moi ya shamba yetu Ololbolton ambao ameiita jina Kiptagich Tea Factory, ati hiyo title deed ni genuine? Muende mtoe Gideon Moi venye mlitoa watu wengine katika msitu ya Mau. There is no sacred cows in Kenya. He must get out, ndio ng'ombe zetu siwache kukunywa chemicals ya kupiga majani chai dawa. Ya mwisho, Lomaasai lang, emeitodua doi Kenya Kwanza, emeitodua ma DVD. Lomaasai lang kulo lorwuasin nkishu entejo oo. Lomaasai lang kulo loosiria entejo oo. Lomaasai lang kulo lormoitanik entejo oo. Emeitodua dei Manueta, emeitodua Ndindi Nyoro, orkijanai oshipa oleng naa orkijanai ogol naa orkijanai opi. Paa kai duo dei nintoki aapuo tewueji nelo alo aizimia. Amatijing Kenya Kwanza nikincho ele tung'ani nkurai aishaki pookin. Ashe oleng. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asante sana. Nemayian ntae Enkai eshumata. Atejo taa ashe oleng lele dei Ndindi Nyoro lolorkulikae pookin. Naa nanu taa ole Tein ora larroi mowuarak lenkinyang'a sidai naiko orkerra. Hai!
Basi sasa, kwa sababu hakuna muda, nafikiri ni kuintroduce tu hawa ambaye ni wa timu ya Kenya Kwanza, wako hapa.